Inaba mtini na madiba, mizimu ya Kapola, mizimu ya Mwamposa, mizimu ya Gwajima, mizimu ya mzee Upako, msaidini mjukuu wenu, mizimu ya Masanja. Oh, msaidini.
Na nilili sasa, hiyo sio mizimu.
Basi mimi nikajuaga ni mizimu. Mimi najuaga hamna kitu kinawezekana chini ya jua bila mizimu.
Hiyo sio mizimu. Ile ni miujiza.
Inaitwa miujiza.
Yani muujiza ni uchawi mzuri.
Sawa. Okay.
Jasusi la mbinguni.
Jasusi la mbinguni namjua sana huyo. Anaitwa Gwaji Boy.
Gwaji Boy. Bado lakini bado yuko kwenye chama kule.
Ni mneki. Ni mneki. Hilo nalijua kabisa. Hiyo nimefuatilia.
Na nili yule wakawe anavyojaza.
Yupi? Hapo nani Posa? Yule ni hatari. Yule mpaka waifu nimemkuta na mafuta.
Hapo yule Mboi wangu yule.
Sasa usilazimishe homeboy. Homeboy ni hawa huni wenzio.
Mtu akishavuka leo.
Kina Msamiati sawa, kina Eliudi hao ndo mahomeboy zako. Ila yule pale Huyo homeboy wako.
Mboneke.
Wale washenzi washenzi.
Ako
Yule ni homeboy wa huko mbinguni.
Kwa Mwamposa na yule nani yule mzee upako wale sio mamboi.
Mwakasege hapana. Na nani hapana.
Masanja.
Homeboy wako.
Karibu binti. Ingia.
Ingia binti tukusaidie.
Asante sana babu.
Pita.
Karibu.
Nashukuru nimekaribia.
Hapo sina ubabu huo kiasi hicho. Sawa.
Karibu binti mstaarabu. Una tatizo gani?
Asante.
Wewe. Hebu niongeza kawaida. Huyu ana ustaarabu gani?
Mbona amekuja hapa maana yake ana matatizo.
Huyu ni mshenzi kama washenzi wengine.
Naomba usiniambie mimi mshenzi.
Ana roho mbaya.
Naomba usiniambie mshenzi. Kwanza hapa sijakufuata wewe, umesikia?
Jamani. Mbona mnafahamiana kwani?
Ni ex wangu huyo alikuwa.
Sio ex wangu. Wewe ni shetani uliokuja kuharibu maisha yangu. Mimi sinaga ex. Huyu hapa namjua vizuri.
Wewe nani uwe na heshima bwana.
Ana roho mbaya.
Sawa, uwe na heshima ndugu yangu.
Basi sasa usilete hisia na kazi. Acha tufanye kazi, mtachambana baadaye huko.
Sio kuchambana. Nataka nini huko? Kumbe ulikuwa unaniendea kwa waganga.
Nimeshakwambia hivi, mimi sijakufuata wewe. Naomba ukae kimya, umesikia?
Ulikuwa unaniendea kwa waganga, si ndio?
Na kukuja kwa kwenye mganga, sikiza, naomba unisaidie.
Aya, sawa.
Sawa? Mimi nina shida sana. Yaani hapa nilipo nimeshazunguka sana, nataka mwanaume wa kunioa.
Wakukua, amna kukua una tabia mbaya.
Nani?
Mungu
Fatuma, tabia yako kama utobadilika, huwezi kupata mwanaume wa kukoa hata siku moja.
nionekanie.
Kama wewe umenishindwa, yupo atakayeniweza.
Aza.
Naomba ukae kimya.
Ndio maana kaja kwa mganga.
Hilo.
Hebu tulia basi. Bado nampenda.
Kaka, mimi simpendi.
Sasa mbona kama umechukia?
Yani anachojadilia kwamba yeye kuwa mzuri kitandani. Unaweza kuwa mzuri kitandani leo ana tabia mbaya.
Makofi.
Nimeshakuacha bado nakuma. Naomba kaa mbali na mimi, umesikia?
Hivi wewe umesahau yale masharti ambayo tuliambiwa kabisa kwamba hudumia mteja yoyote bila kutumia hisia, hata kama ni mama yako, ni mpenzi wako, ni mke wako.
Umesikia Fatuma? Hapana. Fatuma ana tabia mbaya sana. Fatuma, hivi utabadilisha wanaume mpaka lini? Leo unataka mwanaume aina gani?
Basi nakutaka wewe tena.
Wewe unipati.
Ndio kitu ambacho kinakuma. Basi kaa kimya, ya kuhusu.
Unipati.
Mganga.
Nisikize ndugu yangu, mimi unajua kwa nini anang'ang'ania.
I say.
Kosa langu mimi kuwa mtamu. Hilo ndio linalonitafuna.
Leo kazi ipo kwa kweli.
Hivi wewe,
Ulivyoona wewe hapa, nani ambaye mtamu? Kati yangu mimi na yeye, nani mtamu?
hivi wewe,
Na sasa mimi siwezi kujua utamu wa mwanaume mwenzangu.
hivi wewe.
Unaweza?
Sio kitu kizuri shemeji.
Kweli.
Sasa nisikize nikwambie.
Sio shemeji yako, tushaachana naye.
Umesikia? Naomba unisikilize mganga.
Nimependa hiyo.
Sasa usiwe mkali.
Nahitaji mwanaume mrefu.
Omba, sema naomba, useme nikusikilize.
Samani. Unajua tena kashanichanganya huyu mwenda wazimu hapa.
Okay, sawa. Ongea kistaarabu matatizo yako. Ukisema ewa.
Yaani pesa mpaka ishanipanda.
Wewe unakuaga nayo
Sawa.
Unamfahamu vizuri.
vizuri.
Sawa. Sema tatizo lako.
Nahitaji mwanaume mrefu. Si unyamaze basi.
Ndio maana chukua kidude chako cha pumu kile. Nashangaa ujafu.
Ungenyamaza basi ataje matatizo yako. Sawa. Twende nanili shemeji wa zamani.
Nahitaji mwanaume mrefu. Awe asiwe mweupe, awe kama
Utamfanyia nini wewe? Alipata mwanaume anaitwa Alex. Mkaachana, ni mrefu, mweusi, ana mwili mzuri.
Mwache. Sasa hapa hajataja rangi, amefanya hivi, labda kuna rangi anaitafuta.
Tena Msukuma alikuwa. Amesema mweusi, namjua huyu. Huyu hapo namtaka huyu hapa, si ndio?
Unataka
nahitaji mwanaume mwenye maji ya kunde fulani, ndio vitu vyangu.
Maji kaka, huyu maji yoyote hayamfai.
maji ya maharage?
Wewe huyu ni mwanaume aina gani?
Bana, hebu naomba uniache mimi niendelee na issue zangu, sawa?
Labda udate na samaki wewe, uwe mwanadamu wa uwezani. Au unamtaka huyu?
Hapana.
Kama anakutaka sema. Mimi niwapishe.
Kwa hiyo mganga utanisaidia unisaidii? Mbona mimi hapa naona kama vile unanidharau, unamwangalia kwa sababu ni rafiki yako au ni vitu gani? Mimi nimekuja hapa kufuata huduma, nisaidie niondoke.
No.
Sawa,
Tumeunganishwa na mizimu. Uso rafiki yangu tumeunganishwa hapa na kazi. Mizimu na mizimu, sina urafiki na huyu.
nanili shemeji wa zamani.
Futa hilo neno.
Aya, mteja, punguza jaziba usaidiwe. Sawa. Sasa unaona majani haya. Umesema unataka mweusi, nampa huyo. Unataka mweusi mrefu. Naomba atakupaka hapa kwa sababu
Yaani kwa sababu tu ya kazi.
naomba mpake hiyo nyota yako itaenda kung'aa na hao wanaume ambao unawataka utawapata.
Saizi ukipata mwanaume tulia.
Bwana, naomba unipake wewe.
Sasa masharti hayawezi, huyu ndo anakupaka.
Fatuma.
Mimi ni mganga mkuu, huyu ni mfawizi.
Fatuma kama
Sehemu gani umesema?
Hapa.
Sogea hivi.
Mgongoni.
Sio kama tunataka kufanya mapenzi, sogea. Huko tushavuka.
Eh. Atakupaka mara tatu.
Moja.
Bonge la banzi cheni. Banzi cheni. Kanyaga.
Mbona mfinya mteja?
Kanyaga. Kanyaga.
Jamani.
Sina
Nitakunyonga nikuue hapa.
Ulishindwa kuninyonga kipindi tuko wote, utaninyonga saa hizi.
Hamna mtu yote anaweza kunisaidia hapa, wajinga kubwa nyinyi.
Yaani babake nini nitaka ni yaani ningemfanya mimi
Sasa wewe mbona unaharibu kazi sasa? Mteja kapatikana hapo, unadhani tutakula nini na leo hatujapiga kazi?
nini kuliko na, alikuja kunichukuza kwamba eti naendeleaje. Naendelea vizuri zaidi ya jana huko kuliko. Naendelea vizuri zaidi ya jana. Mungu ana maguvu sana.
Sasa wewe mmeachana una muda gani? Maana naona kama una povu bado.
Ni muda mrefu lakini lazima namkumbuka.
Alikuwa anakupa vitu.
Kiufupi kwenye yale mambo yetu ni kama vile hana meno kibugoyo.
Eh. Ndio shughuli alikuwa anakufanyia. Ndio maana uache kumchukia.
Ananikera sana, simkumbuki kwa chochote, sikumbuki chochote tulichofanya, sikumbuki chochote.
Zaidi ya ngono.
Zembe.